Wanamtesa maisha yake na kwamba wamemuoa leo amekimbilia hapa kwao. Huyu atafunguliwa tumbo lake na watoto mnaharibu, hamtaharibu tena. Kauli ya msingi. Kauli ya msingi. Watoto ni waharibu, watoto ni waharibu, watoto. Sasa imefika kutoharibu watoto tena. Watoto watazaliwa kwenye tumbo lake. Hili ni tamko na tamko, watazaliwa watoto. Watazaliwa watoto, sema watazaliwa watoto. Neno hilo huwezi kulipinga. Neno hilo huwezi kulizuia. Yatosha. Mfungo mwanamke. Sawa? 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 Nanisikia vizuri? Sawa? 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 Haribu vitu vyote uliweka hapo mfukoni. Kabla sijaruhusu kidole changu. Haribu hivi vitu hapo. Na ufungue ile tumbo kwanza. Kwa kidole hiki cha Mungu, na ufungue ile tumbo. Unaona? Unaona mambo haya?
Mm.
Na watu wanateseka, afu wajua wakimbilia wapi, lakini wakipata neema kama hiyo, wakimbilia kwa Bwana hiyo. Yesu anaweza. Unaona? Unaona? Unaona hivi hapo kwa naongea kwa tumbo hapo, unaona? Kizazi. Na kiondoa kwanza kwa naongea kwa chini ya kitovu na kiondoa hicho kitu, angalia hicho kitu kwenye chini ya kitovu na kiondoa. Changanya yote, unaona? Naondoka. Na sasa mpaka tatu akiondoke. Na hali imemuondoshea. 1, 2, 3. 3. Yes. Tamfungue tumbo lake, asiteseke, asilie. Tushua Bwana niko hapa.
Mm.
Na leo tarehe 1 ya mwezi wa 4.
Amen. Amen.
Bwana ataanza kufanya miujiza kwa. Huko anafunguliwa kuna muujiza Mungu anautenda ndani yake.
Amen.
Atapata ujauzito.
Amen.
Huko anapokea uponyaji, ufunguliwe na ujauzito huko.
Ndani.
Nimetamka hivyo. Neno langu ni sheria. Utaja kusema hiyo video nitahifadhi. Huko anafunguliwa ujauzito utaingia. Huyu tarehe 1.
Mm.
Nashangaa majira kama haya naomba, mama naenda clinic nasikia kama majira kama haya ya mwezi wa, yani mwezi siku 30 nampa hiyo. Ya mwezi wa 5, majira ya katikati mwezi wa 5 utapata ushuhuda. Una mtoto ndani.
Na haribiki.
Hakuna kuna mtoto ndani atazaliwa, nimesema atazaliwa. Kuna hivi vingine hiyo. Na vichanganya vyote. Haya, 1, 2, 3. Toka! Free. Najiondosha. Haya. Nyinyi niangalie. Wewe ulimiliki. Nakula watoto. Nikuue au nikuondoe? Silaha zote mnazo hapa. Chagua. Nikuue au nikuondoe? Eh? Nikuue. Unapokwenda? Usionekane tena ndani yake. Majira kama hao huyu atakumatia mtoto. Yaani atakuwa na mimba. Na majira kama haya mwakani ana mtoto.
Neno sheria langu. Haya. Kwa kidole hiki na kuwa nacho. Namtesha tosha. Kufa. Kwa silaha moja, kufa. Leo nimeiua kabisa na kuitosha ndani ya maisha yake kabisa. Na hesabu mpaka tatu imemalizika. Moja, mbili, tatu. Free. Kwisha. Wewe moa. Wewe moa. Wewe moa. Ndio naivunja. Kabisa pete. Navunja ndoa. Kabisa pete. Vulia pete hapa. Vulia pete hapa mara moja. Sitaki kupoteza muda, sina muda wa kupoteza. Pete vulia hapa. Hiyo ni Sharifu, vulia pete hapa. Vua pete hapa. Hiyo ndoa nimeivunja. Na kila kitu kuna kiharibu kwenye mahusiano ndio nakifungulia. Vua pete. Vua pete hapa. Lete nivue pete. Lete. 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 Lete na vua pete, navunja agano hili la ndoa la kimapepo na kimashetani. Katika jina la Yesu Kristo. Hii ndoa nimetamka kuibatilisha ya kimajini na kimashetani kwenye maisha yake huyu binti. Nimevunja ndoa na amri sasa jini, ng'oka ndani yake. Ng'oka, toka, rudi kuzimu ndio sehemu zenu. Ng'oka kabisa, ajivue kabisa ndani yake. Kwenye maya maisha yake wote. Jini mwanamume ya kipepo. Acha ndoa yake, acha mahusiano, acha mume wake, acha upendo, acha kila kitu. Kila kitu toka. Ndio. Jivue. Jivue na kuondoka. Hii ndio kazi ya Yesu Kristo.
Amen.
Jivue na kuondoka. Mara moja. Mara moja jivue na kuondoka. Free. Jivue na kuondoka. Na kung'oa wewe jini mahaba wewe. Mwanamke pepo nimekung'oa kwenye maya ya maisha yake na ndoa yake nimeifungua katika jina la Yesu Kristo. Nimefungua. Malizika, jivue na malizike. Usionekane tena kwenye maya yake. Yes. Funguka. Nitamkia kufungua katika jina la Yesu Kristo. Yes. Hii ndio nguvu ya Bwana. Umeachiliwa. Ndoa yako imeachiliwa. Mume wako ameachiliwa. Na wewe umeachiliwa. Utafurahia maisha, utafurahia ndoa, kila kitu kitakaa sawa. Na nimekutamkia utapata mimba. Na hakuna mimba kuharibika, utaenda kupokea uponyaji na kuendelea. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako kwako. Ngoja muona nguvu ya Mungu. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea ikae kwako hivyo. Katika jina la Yesu. Naona nguvu ya Mungu hapa. Mtengenezea kila kitu sasa, narekebisha kila kitu kwenye kizazi. Kila kitu natengeneza. Na nguvu ya upako wa Roho Mungu. Ndio hii ndio nguvu ya Mungu ambayo watu wengi wameikosa.
Amen. Amen.
Hilo wanakimbilia maombi, lakini hapa kuna nguvu za Mungu za kuwafungua watu wake waliamini. Pokea katika jina la Yesu. Pokea muujiza huo.
Pokea mtoto huyo, pokea kila kitu zake kinasafishika, kinatakasika